Banu Israila, yule mmoja alikuwa ni kipara, ana kipara, mwingine ana mbalanga, mwingine ni ama, ni kipofu. Aliwateremkia wale watu watatu wale ala sabili likhtibari, jua kuwajaribu tu kwamba hawa tukiwapa neema wanaweza wakazishukuru au wakazikufuru. Akawateremkia, akaanza na yule Abras mwenye mbalango, akamuuliza kitu gani unapenda wewe? Akasema mimi katika kitu ninachokipenda ni rangi nzuri, mi watu wananikimbia wanitaki kwa hii rangi yangu, make kuungua si kuungua.
Hivi si hivi. Sasa watu wananikimbia, qad qadirani nas, watu wameniona mimi ni mchafu. Sasa nipe rangi nzuri. Saidina Jibril anasema akamfuta. Baada ya kumfuta na yeye akawa katika rangi nzuri kabisa. Kisha akamuuliza, ayul amwali ahabu ilaika, mali gani ambayo kwamba wewe unaipenda? Akasema ngamia. Wakasema akampa ngamia mwenye mimba, akampa na akamwombea dua, akamwambia barakallahu fika wa fi malika, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na mali ya kwako. Akaondoka. Kisha faata al-aqra, akamwijia yule al-asla mwenye kipara yule, akamwijilia akamwambia, ayu shay'i ahabu ilaika, kitu gani ambacho kwamba wewe wakipenda mno? Akasema mimi kitu nachokipenda ni nywele, watu hiki kipara changu wanacheka, hiki kipara changu hiki watu wanacheka na hiki kipara. Kwa vipara huja, ukisoma sana saa ingine vipara huja, au ni asili mtu akawa nacho kutokea hivyo. Sasa watu
Alimpapasa nywele zikaweko katika kichwa chake, kisha akamuuliza mali gani ambayo kwamba unapenda? Akasema mimi napenda kondoo. Hivyo hivyo asema, akampa kondoo mwenye mimba na akamwambia Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na katika mali yako. Akamwendea kipofu. Kipofu yule baada ya kumwendea akamuuliza kitu gani ambacho kwamba wewe unapenda uwe nacho? Akasema mimi macho, nasumbuka, sioni, wenzangu wanaona, nikitaka hivi shida, watu macho. Na hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama kuona. Ndiyo maana ukikikosa Mwenyezi Mungu kupa pepo kabisa. Ukikosa macho Mwenyezi Mungu anakupa pepo badali yake kabisa. Wote. Abbas bin Abdul Muttalib anasema katika akhiri ya umri wake pia alipofuka. Hivi hawa zama za karibuni kina Abdul Hamid Kishki, sio mbongo, nazungumzia Misri, sio mbongo mabwana, nazungumzia Misri. Yule alikuwa ni ama, sio mkasema amekuwa kipofu tena Kishki, si huyu mbongo hapana, yule Misri mwenyewe yule, yeye alikuwa ni kipofu. Sasa ukikosa macho Mwenyezi Mungu kupa pepo tu kabisa. Hata kuna bwana mmoja alikuwa akaoa, yeye ni kipofu. Sasa siku moja zikampanda hasira, akampiga mke wake, na ukipofu vile vile, kina akampiga mke wake. Yule mke wake akamwambia, unanipiga wewe, lau ungeniona uzuri wangu usingenipiga, unanipiga kabisa. Yule kipofu akamwambia, usinidanganye bwana, wewe ungekuwa mzuri, wacho wenye macho angeniachia mimi, mpaka kuniachia mimi nikakuoa, manake wenye macho hawana haja na wewe, ndio nikakuoa mimi. Sasa yule bwana asema, mimi kipofu, watu napata taabu, nipate macho. Saidina Jibril akamrudishia macho yule bwana kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Akamrudishia akawa anaona. Akamuuliza, kitu gani wewe wapenda upate? Akasema, mimi mbuzi, nikipata mbuzi ni bora sana kwangu. Akampa mbuzi, akamwombea dua, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na aibarikie mali yako. Basi akaondoka Saidina Jibril. Ilipopita miaka, yule mwenye ngamia amezaa, wamekuwa wengi, wamezaana, mwenye kondoo, mwenye mbuzi, wamekuwa wengi kizizi yani. Akateremka tena Saidina Jibril, lakini kwa sura nyingine, kwa sura ya mzee.
Alipofika kwa yule mwenye ngamia akafika, bana, hivi unavyoniona bwana, mimi nimekuja ni msafiri. Unajua wenye mali zao tena anaongea na wewe haraka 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 haraka, mtihani yani. Bwana, hivi unavyoniona mimi ni msafiri, sina kitu. Inqata'at biyal hablu, mimi sina kitu na safari yangu ni mbali, naomba unisaidie. Yule bwana akamwambia, hizi mali usizione hivi bwana, hizi zina tabu, zina kuna mambo kadha, mambo yamenitinga, mambo yamenibana kadha wa kadha, kuna nini, kuna. Sasa akamwambia, nikamulia hata maziwa ninywe, hata maziwa tu bwana ninywe. Akamwambia, bwana, hivi vitu usivione hivi, vina kazi zake, vina mambo mengi, usione tunaangamia, mambo mengi tumebanana, hatuna nafasi. Akamwambia, lakini mimi kama nakukumbuka wewe, wewe ukuwa mwenye mbalanga wewe, ukasomewa ukapona, na hizi ngamia sio kwamba ulipewa wewe. Akasema hapana, hizi ngamia mimi sikupewa, hizi nimezirithi mimi, hizi nimezirithi kabira na ankabira, babu kwa mababu. Hizi ngamia sijapewa na mtu mimi, nimezirithi huko. Akamwambia, ikiwa ni sio kweli unaoyasema, Mwenyezi Mungu azipoteze mali zako hizo. Akaondoka. Akamfata mwenye nini? Akamfata yule alikuwa ni kipara yule mwenye kondoo. Bwana, nimekuja bwana, mimi ni msafiri vile vile kwa sura ya mzee vile vile. Bwana, nimekuja mimi ni mzee bwana, safari yangu imekatika, naomba unisaidie. Yule naye majibu yakawa kama ya huyu. Mambo najua yamekuwa magumu, usione hivi. Basi nipe angaa hata kondoo mmoja bwana, angaa na mimi niwe nakamua maziwa katika safari yangu. Akamwambia, hizi ni za watu, tumerithi hizi. Dua akamsomea ile ile na yeye. Akaenda kwa mtu watatu, alikuwa ni ama yule kipofu. Alipofika, bwana, mimi nimekuja bwana, mimi ni msafiri na haja, unisaidie bwana, safari yangu hii ni ya mbali, naomba unisaidie, sina kitu. Yule akamwambia, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi amenipa wewe, katika hawa mbuzi chaguo unayemtaka, chukua uende zako. Saidina Jibril akamwambia, hapana, mimi sijaja kuchukua, lakini kama una moyo wa kutoa, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na mbuzi wako. Wale wakule wakakosa, zikaharibika zote kwa sababu ya ikhtibari. Sasa Saidina Jibril anaweza akaja kwa sura ya ikhtibari, anaweza akaja. Wewe umepanda basi, ni muumini na nini, ukaona amekaa mzee kakaa pembeni kwako hapa, wewe unajua ni mtu satihi wa kawaida tu, kumbe malaika. Hiyo yawezekana. Sasa ndo hapa tumeona katika kisa hiki alikuja katika sura ya kuwajaribu. Na Banu Israila walipata bahati kubwa sana. Wale malaika walikuwa wakijitambulisha kwao. Hata na wewe unaweza ukawaona ukiamua, unaweza malaika ukawaona, na ni kheri kubwa nyumba yako ikiwa inaijua na malaika, inaijua. Wajua saa nyingine hivi vitu tunavifukuza wenyewe kwa mambo yetu, kwa nini zetu, tunakuwa wanatuepuka. Lakini Muislamu yeye ilikuwa awe na malaika saa zote wanamzunguka, wako naye, malaika huku malaika huku, wawe na wewe. Jambo kubwa sana, kwa sababu sisi tusitosheke na kwamba tuna malaika wawili ndio tunaowajua kwamba mwenye kuandika mema na mwenye kuandika mabaya. Na kuna malaika wanakaliana nauba kwa mwanadamu kabisa. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Mwanadamu anao malaika wanakaliana nauba na yeye mbele yake, kuliani, kushotoni, wanamhifadhi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Aweje sasa? Awe matendo yake ni mazuri, asiende pahali pabaya, atapata vitu hivyo vitakuhifadhi kabisa. Ama maswahaba usiulize, maswahaba malaika walikuwa wanawaona na wanapeana nao mikono kabisa. Maswahaba malaika walikuwa wanawaona na wanapeana nao mikono kabisa. Msome yule Saidina Imran bin Hussein. Imran bin Hussein, wanawachuoni wanasema daraja aliyokuwa amefika, ukimtaja katika dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibia. Alipofika daraja hiyo, Imran bin Hussein huyo alikuwa akapata mtihani wa maradhi.
Tunaita mtihani, lakini ni ibada ile, ibada kubwa ambayo muumini anapopatikaniwa na mtihani wowote ule huwa ni ibada kwake. Akisubiri katika mtihani ule akamshukuru Mwenyezi Mungu, anapandishwa daraja. Daraja haipandi hivi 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 hivi, hapana. Ndio maana ukaona mitume walisumbuliwa, mitume walipata misukosuko mikubwa, ndo mpaka leo tunawataja kwa subira zao kabisa. Bwana Mtume Muhammadi alienda akapigwa Taifu kule, kapigwa na vijana wa mitaani wale walikusanywa wale Taifu pale, akapigwa mawe akiwa na mtumishi wake Saidina Zaid. Baada ya kupigwa mawe akaenda katika bustani fulani akategemea pale, malaika wakateremka. Wa kwanza ni Malakul Jibali aliteremka, akamwambia Mwenyezi Mungu anakutolea salamu na ameona hawa watu walichokufanyia, sasa toa amri tuwafanyeje? Yaani wewe umeonewa, umedhulumiwa, halafu wanakuja malaika wanakwambia sema unataka tuwafanyeje hawa. Hivi tungekuwa watu wa sasa ingekuwaje? Yaani ndio Malakul Mauti kaja, umedhulumiwa wewe, anakwambia tumeona dhulma walizokufanyia hawa, hebu sema tuwafanyeje hawa. Unajua mwenyewe utamwambiaje? Kama hutosema piga mpaka kuku wao hawa wana bahati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, akawapa udhuru wale watu, akasema hawa wasiadhibiwe, hawa hawanijui. Angalia ilmu. Ndio maana hapa wanakuambia kuna kitu kinaitwa naqdu dhati. Naqdu dhati ni wewe kwanza mwenyewe ujikague kabla hujamhukumu mwingine. Kabla wewe hujamhukumu mwingine, ujihukumu wewe kwanza. Mimi kabla sijamhukumu mwingine, nijiangalie mimi nikoje. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambia hawa hawakunijua, akawapa udhuru. Hawa hawakunijua, ndiyo maana wamenipopoa na mawe. Lau angalinijua mimi nani, wasingefanya hivi. Sasa mimi natarajia, angalia dhana nzuri, mimi natarajia katika hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa vizazi ambavyo kwamba vitakuja kunusuru.
Ikawa tofauti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine kabisa kabisa. Wa ahlaka da'wat rabbi Nabii Nuh alayhi salam baada ya kuwa wanamsumbua, alisema la tadhar ala al-ardi min.
Za Ashabul Kahf na Dhilqarnaini pale, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Walikwenda wakamuuliza walikaa miaka mingapi na ni wangapi Ashabul Kahfi, wako wangapi na walikaa miaka
Ngapi pale? Sayyidina Jibril anasema alichelewa baada ya siku 13 nusu mwezi wa mpaka wale mabwana baada ya kuwa wakienda hawajibu. Sasa wengine wanasema alikaa siku 40 mpaka mushirikina wakasema wadaahu rabbuhu waqalahu, Mola wake amemuaga na amemchukia.
Fadli man fatara saiman. Tulishia hapo. Leo tupo wa an Ummi Umarata al-Ansariyati radhiyallahu anha, hadithi iliyopokewa na Ummi Umarata al-Ansariya, radhi za Mwenyezi Mungu na yeye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, dakhala alaiha, aliingia kwa huyo Ummi Amara, yani kwenye mji wake alikwenda kwenye mji wake, yani alikwenda kumzuru, na ndio ilikuwa kanuni ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akienda kuwazuru maswahaba kama namna alivyokwenda kumzuru yule bwana mmoja ambaye alishtakiwa na mke wake. Mke alikwenda kumshtaki mumewe kwa Bwana Mtume Muhammadin. Mbia yule bwana tabia yake ilikuwa ni kupenda kuandaa, anapenda wageni mno. Yaani kwake kipita siku bila kuja mgeni anapata tabu kidogo, shida kidogo. Raha yake aweko mgeni, pita mgeni pale. Sasa huyu akachoka, asubuhi anapika, mchana anapika, jioni anapika, yeye hapumziki. Akatoka na vile vile alivyokuwa mchafu akaenda mpaka kwa Bwana Mtume, ambia ya Rasulullah, hivyo unavyoniona mimi sijui wanja unakaaje, sijui poda inakaaje, sijui lipustiki, sijui kujipamba kuna kuwaje, unavyoniona mimi nikiamka mpaka jioni niko hivi. Ya Rasulullah. Akamuuliza sababu, sema sababu nyumbani pale wageni kila siku wanakuja, hawakosi pale nyumbani ya Rasulullah, na mume wangu anapenda akikosekana mgeni anakuwa mkali, analalamika. Mtume akamwambia, kamwambie mume wako kesho tutakuwa mimi na maswahaba tutakuja kwake. Yule mwanamke akaondoka kifua mbele, anajua kwamba ehe, sasa mtume anakuja kupashwa nyumbani hapa hapa, anakuja kupewa mambo hapa hapa, tutumikisha tu. Kumbe mtume anakuja kumuonyesha faida ya wageni nyumbani, faida yake ni nini. Akaja mtume ilipofika muda, na yule mke alienda akamwambia mumewe, kesho mgeni wako ni mtume na maswahaba ndo anakuja hapa. Yule bwana akasema alhamdulillah, mgeni wangu ni mtume leo, alhamdulillah. Akashukuru Mungu. Basi nakwambia sio kuandaa hapo, maana ilibidi anasimamia mwenyewe kupika. Umepikaje hii? Maana anakuja mtume. Basi wamekuja pale, wamekula chakula vizuri kabisa. Sasa ukafika wakati wa kuwaaga wanafamilia wenyewe wanakwenda zao. Maswahaba wakati wanatoka, mtume akasimama mlangoni, kama mlangoni hapo, kisha akamuita yule mwanamke akamwambia njoo. Alipokuja akamwambia hebu angalia kinachotoka humu ndani. Akaona miinge, mijoka, midudu mibaya vinatoka. Akamwambia unaona faida ya wageni? Salamu alaykum. Mtume akaenda zake. Ndio faida ya wageni Waislamu kuja nyumbani. Wageni wakija, faida yake ni hiyo, wanaondosha balaa, ugonjwa, matatizo, taka taka zote wanaondosha wageni. Na hii imebakia vijijini. Kwa mjini tumekuwa wakavu, imebakia vijijini. Vijijini wanapenda wageni kabisa, lakini huku mjini tuko bize na kazi za zote. Wakisikia mgeni anakuja, unawaza duka langu litasimama, duka langu. Sasa unamtafutia udhuru. Lakini alhasili, tupendeni wageni waje, lakini na wageni wa mjini wenyewe shida kidogo. Shida yao ni kwamba kile chakula wataanza kukijadili. Wewe umeelewa kapika nini yule? Hata sielewa kapika nini. Wanaanza kujadili tena chakula. Ndio shida iliyoko tena mjini, hasa wanawake. Ehe, ule wali salala, huyu hajui kupika kabisa huyu. Eti ni mke yuko ndani, wanaanza kusengenya tena. Ndio shida ya mjini tena hiyo. Shida yake ni hiyo. Sasa hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumzuru huyu Umme Amara, alikwenda kwake. Baada ya kwenda kwake, anasema faqaddamat ilayhi ta'aman. Yule Umme Amara baada ya kuona ni mgeni kaja ni mtume, akampelekea chakula kwamba mtume apate tabaruku. Ndo kanuni ya mgeni. Mgeni anapokuja kwako usianze kumuuliza tena. Utaona hapa kumuuliza mtume. Akija mgeni kwako mpe tu chakula. Usianze kuuliza umekula? Haujala? Ikiwa umekula umeshiba, tuta chakula kidogo au kingi. Akija mgeni we mpe chakula.
Usianze maswali mengi, labda kama ni rafiki yako, kwa sababu kuna rafiki, kuna nini wale tena ila mnasema Kiswahili chako unamiliki, yani unamudu. Haya, ikiwa unamudu haya, lakini amekuja ni mgeni, wewe mpe chakula. Kwa sababu unaimudu na yeye anakumudu. Ukimpa chakula atasema chakula gani hiki, ataenda achukue kingine akae ale hapo, kwa sababu na yeye anakumudu. Basi yule faqaddamat ilayhi ta'aman, yule Ummu Amara akampelekea chakula, akamtangulizia chakula Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala, baada ya kupelekewa chakula Mtume akasema kuli, kula wewe. Hapa anatuambia kwamba fihi imaun ila istihbabi bad'i rabbil manzili bil akli qabla dhaifi. Hapa wanasema kuna kuashiria kwamba usunna, uzuri wa chakula uanze wewe mwenyeji kabla ya mgeni kula. Kuna usunna huo, uanze wewe mwenyeji kabla ya mgeni katika kula, lakini tuelewe, sio katika vitu vingine. Katika kula, katika vingine si adabu. Katika kuosha mkono, amekuletea maji ya kuosha mkono, osha. Amekwambia kaa hapa, kaa. Ukimwambia kae yeye, itakuwa sasa yeye ni mgeni, wewe ni mwenyeji. Karibu bwana, kaa hapa. Ah bwana, kaa wewe bwana. Maji ya kuosha mkono wa chakula bwana. Haya, ah bwana. Hapana. Hata kuna kisa kimoja, kuna mzee mmoja alisifika sana kwa ukarimu sana, ila yake ikawa ni moja, siku ya kuondoka na kutandika mkwaju. Siku ukiondoka na ta umemkosea heshima, alafu ndo nenda zako. Kuna mmoja katika watu akasikia akasema, mimi sijawahi kuona habari kama hii, mtu anakuwa mkarimu alafu mwisho wa siku anakutandika bakora, sijapata kuona. Acha niende nikaone. Laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari nzuri kama kuona, wacha nende nikaone. Yule bwana akaenda kweli, alipofika mzee kama kawaida, mgeni, oh, ahlan wa sahlan, akakaribishwa ndani, bwana karibu kwenye kiti, akakaa. Bwana chakula hiki bwana, osha mkono. Akaosha mkono, akaanza kula. Sasa yule bwana kakaa, kahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasema sie nikakaa siku ya nne bakora zikazidi. Nimeambiwa hapa mwisho wa siku kuna bakora. Hizi siku tatu ndo Mtume alivyosema, ugeni ni siku tatu, ikizidi hapo huwa ni sadaka. Manake mgeni akija kwako usipompa chakula unapata dhambi. Leo mitandao wanaona, alafu baba anamuozesha yule muoaji. Sasa yeye yuko pengine yuko zake Tanga, muoaji yuko Bukoba. Nimekuozesha binti yangu kwa mahari mlioelewana na kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu. Je, umekubali? Yule aliyoko Bukoba anasema yeye nimekubali, na mashahidi na wenyewe wako wanaona kwamba huyu bwana katamka. Je, ndoa hiyo inapita? Kuna madhehebu mawili katika wanawachuoni. Majmaul Fiqh al-Islami imekataa, ijmai ya sheria ya Kiislamu jambo hilo imelikataa, imesema la, haipiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakasema kwamba mara nyingi vyombo hivyo vinatumika kudanganya. Hivi vyombo hivi vinatumika mara nyingi kufanya nini? Kudanganya. Wameshika hapo wenyewe, wakasema kwamba hivyo ikiwa vinatumika kudanganya, yani kwamba mtu anaweza akafanya nini, akavaa dude fulani afu akawa kama yeye, kumbe sio yeye. Wakasema hapo kwa sura hiyo, kwa sababu uongo unatumika, la, wakakataa. Aliyeruhusu ni mwanachuoni mmoja Bin Baz. Bin Baz yeye amesema inafaa, kasema yeye inafaa nini, lakini Majmaul Fiqh al-Islami yenyewe imekataa. Ila sababu aliyotoa ni kwamba hivyo vyombo mara nyingi unakuwa kuna uongo mwingi, ukweli ni mchache. Sasa shekhe, jawabu lako ni hilo. Wengi wamesema kwamba la, haifai, kwa sababu mtu anaweza akavaa kinyago akavaa nini, mkaona ndiye, kumbe si yeye.
Kwa hiyo sio kuna usahihi ni pale kwa mgeni.
Usahihi kwa sababu la, haipiti. Kutoka shakani ni kufata hii. Naam Sheikh.
Hata mtu akiwa nje ya nchi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Ngoja ulize. Dua kurudishie. Usimfanyie dua apate madhara. Amekuwa labda mjabari, anakuambia fanya lolote, fanya hivi.
Ikiwa hutomsamehe mtegemezee Mwenyezi Mungu kwamba mimi Mwenyezi Mungu nakushtakia haki yangu, sio Mwenyezi Mungu mfanye hivi mfanye hivi. Mwenyezi Mungu nakushtakia wewe nipate haki yangu. Ya kusamehe tumepata wapi? Tumeipata kwa Bwana Mtume Muhammadin. Yule bwana alipokuwa ameenda kumuua Mtume, jina lake alinidhirikia nani yule alikuwa anaitwa yule? Imenitoka, nikikumbuka nitakwambia. Alikwenda kaja na upanga kauweka hapa. Saidina Omar anamuuliza unakwenda wapi? Anasema nakwenda kumuua Mtume. Tena ni mfalme anatoka sehemu za Bahrain kulikuwa. Basi Saidina Omar akasema anakwenda kumuua Mtume. Pale pale akamshika akamfunga kamba msikitini pale kwenye nguzo ya msikiti. Alafu akaenda kwa bwana Mtume akamwambia ya Rasulullah, akaenda kichwa mbele, maana ajua nikimwambia Mtume kwamba kuna mtu alikuwa amekuja kukua ataniambia tu wewe maliza usipate shida. Ya Rasulullah, kuna mtu alikuwa amekuja anataka kukua na nimemkamata, nimemtia kamba. Yuko msikitini pale. Umemtia kamba eh.